NGUVU YA UPATANISHO. Mstari wa 14, kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 14. Kama una Biblia yako fungua mahali hapo. Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 14. Aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya upatanisho. Sauti sijaisikia. Sema nguvu ya upatanisho. Sijasikia. Sema nguvu ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni somo muhimu sana katika maisha ya mtu aliyeokoka, maana litakusaidia kujua ni mahali gani ulipokuwa unakosea katika kuishi maisha ya wokovu na katika kuzipata baraka za Mungu. Haleluya, haleluya. Upatanisho manake nini? Upatanisho ni kuwaleta watu wawili ama taifa ama familia ama watu waliokuwa wamefarakana kuwa pamoja. Ni kuwaleta watu wawili au familia ama kanisa ama taifa waliokuwa wamefarakana kuwa pamoja. Tunasema watu hao wamepatanishwa. Ndoa iliyofarakana, watu wanapoenda kuipatanisha, tunasema walienda kupatanisha. Walienda kupatanisha. Taifa moja na jingine wanapopigana, kunakuwa na usuluhishi. Ule usuluhishi unapofanikiwa, tunasema wamepatanishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Urusi na Ukraine wanapigana kwa sababu wamegombana. Wakishapatanishwa watakaa pamoja, wataanza kuongea pamoja, wataanza kufanya vitu pamoja, wataanza kushirikiana. Kwa hiyo iko nguvu ndani ya upatanisho. Lakini kitu gani ninachotaka kuongea asubuhi ya leo? Hii nguvu ninayoizungumzia, nguvu ya upatanisho, ni nguvu inayoletwa na Yesu Kristo ndani ya maisha ya mtu. Nguvu inayoletwa na Yesu Kristo ndani ya maisha ya mtu. Dunia haiwezi kukupa amani. Mwambie mwenzako, dunia haiwezi kukupa amani. Sema kwa nguvu, dunia haiwezi kukupa amani. Sema tena, dunia haiwezi kukupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukiwa mdogo ulikuwa unasema nikikua nitakuwa na furaha. Wakati umekuwa mkubwa unasema natamani ningekuwa mdogo. Wakati unaishi unasema ningeolewa ningekuwa na amani. Ulipoolewa ukasema ni bora nisingeolewa. Ulipopata kazi unasema ulipokuwa huna kazi unasema ni bora nipate kazi. Ulipopata kazi unasema kazi kuamka asubuhi. Yaani dunia haiwezi kukupa amani. Ila nataka nikufundishe kitu kitakachokupa amani ambacho kitasababisha hata hiyo kazi utakayoipata ndani yake kuwe na amani. Na asubuhi ya leo unaenda kuipata amani ya kweli. Kuna mtu anafikiri akiolewa atakuwa na amani. Nikwambie, kama huna hiki nitakachokuambia hutapata amani. Kuna mtu anafikiri akijenga nyumba atakuwa na amani. Unaweza ukajenga nyumba afu hulali. Nikupe ushuhuda, sema amina. Siku moja tumeenda sehemu moja, wanaita wapi huko? Sijui wanaita wapi. Kule Wamejenga mkuu wa majeshi huku huku, kama unaelekea Tegeta unaingia huko ndani. Mkuu wa majeshi sijui wa pili sijui wa tatu hata sijui. Tukafika kule, mama mmoja alikuwa ametuita tukamwombea. Kuta yule mama amejenga ghorofa, ghorofa la kuishi. Tulipofika pale, yule mama akaanza kulia, anasema nina matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walio nje wanasema huyu mama ana nini? Ana raha. Geti, mbwa, walinzi, ukifika nyumbani napo kamera, lakini hana amani. Lakini halali. Anasema tulikuwa tunalala floor ile ya juu. Yaani kukabwa kukazidi, matatizo yakazidi, tukahamia floor ya chini. Matatizo yamejaa. Wakati mwingine tunasambaratika, mwingine anakuja kulala kwenye kochi, lakini anaacha wapi? Kitanda kizuri. Alifikiria kwamba akichonga kitanda kikubwa atalala. Kumbe kuna mtu anaweza kawa na Yesu na analala kwenye mkeka na anapata usingizi mpaka anaota. Hebu pigie Bwana makofi. Nataka nikwambie kitu kitakachokupa raha. Kuna mtu anasema hivi, mchungaji, mbona wewe una furaha muda wote? Nikasema nina siri. Unataka nikupe hiyo siri? Unatembea unagonga moyo. Kifua kimejaa, utakuja ufe na pressure. Akamleta binti yake alikuwa anasoma. Yule binti hawezi kula nyama, meno yote yanatiki. Wamefunga nini? Kuna vitu wanafungaga ni nini? Vyuma. Waya. Anakula mtoli usio na. Nikasema uwezo wa kununua nyama upo, lakini ila uwezo wa kula haupo. Baba anafanya kazi serikalini, ni mtu mkubwa, lakini mapepo hayaangalii, wachawi hawaangalii, wamemloga, anaishi maisha magumu. Ikifika jioni anatamani iwe asubuhi ili aendelee kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika pale tukasema hivi vyuma vinatoka hivi kwenye meno, vinatoka kwa jina la Yesu. Tukaomba, tukaomba. Tulipomwombea yule binti akasema, tukasema hebu hayo meno tikisa, anasema sisikii maumivu, hayatikisiki. Akasema uende hospitali ukatoe hivi. Tukaomba, mapepo yakatoka. Kuna binti alikuwa na mapepo pale, yakaondoka. Yalipoondoka yule mama akasema, mchungaji, naomba niwape nyumba hapa, mkae hapa, angalau mkuwepo nyinyi, nitakuwa na amani. Nikasema nitakufundisha kitu ambacho hata sisi hatutakuwepo, ukiwa nacho amani itakaa. Haleluya! Amani hailetwi na vitu. Ukienda kwa Mo wanaita nani? Mohamed. Ukikaa naye wewe unayemuona unaona na amani, si ndio hivyo? Kwa sababu ni tajiri. Ukikaa naye akakusimulia halali. Ila wewe unayemuona unasema wewe nisingekuwa Mo, na yeye anasema atamani angekuwa na amani kama ya kwako. Nataka nikufundishe kitu kitakachokupa amani, ili utakapopata hata vitu vya mwilini, ile hivi vitu vikute amani ipo. Ayubu amani yake haikujengwa juu ya vitu, maana hata vitu vilipoondoka aliendelea kumsifu Bwana, akajua amani yake imejengwa ndani ya Kristo. Amani yako ijengwe ndani ya Kristo. Haleluya! Unajenga imani kwa vitu, hutakuwa na amani milele. Ukijenga amani kwa mume, siku amechelewa kwenye foleni, unaanza kwa jina la Yesu, anakuombea huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una Mungu asema tu ni foleni, usinipite Moko, atarudi tu. Amani ya Kristo iko ndani yako. Amerudi saa 7 sawa, yeye mwenyewe Bwana atamtokea, atamshughulikia, atakaa kwenye leni. Unafanya biashara, umeona siku mbili wateja hawajaja, unaweza kusema ndio naenda kufilisika, kwa sababu amani yako ipo kwenye nini?
Lakini amani yako ikiwa ndani ya Kristo, leo hawajaja, unasema kesho watakuja mara saba, na neno hilo huwa hivyo. Angalau siku ile utaona unauza mpaka unachanganyikiwa, unasema huyu ndio Bwana atupaye amani. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na amani ya dunia. Yesu wakati anaondoka anasema nataka niwape amani ambayo dunia haiwezi kuwapa. Unaitaka hiyo amani? Unanielewa vizuri? Upite mahali watu wakuombe hela hata kama hauna. Kwa nini? Wanaamini kwamba hela inaleta amani, lakini waione amani hata kama bado hujapata kitu. Alafu Bwana katika ile amani atakuletea vitu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Mungu hataki uangalie kitu fulani ndio kikupe amani, kwa sababu kile kitu kitakuwa Mungu wako. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena kusoma hii mistari michache ambayo tumeanza nayo. Waefeso 2:14 mpaka 16. Asema kwa maana yeye ndiye amani yetu. Sema kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, naye akiisha kuondoa uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye waliokuwa wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake katika amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Kitu ambacho naweza nikakushauri, unataka kuwa na amani ya kweli, unataka uombe mambo yatokee, unataka uone miujiza ya kupita kawaida, nataka nikuambie kitu, sema amina.
Amen.
Mimi nimeiona hiyo, nimeiona. Unajua kuna watu wanafikiri yani mchungaji kwa sababu anatuombea mambo yanafanikiwa, yani yeye. Mimi huwaga niko, unajua kuna wakati mwingine unaomba maombi ya kawaida. Unaomba Baba katika jina la Yesu unasabaratisha na nini na nini, mambo yatokee. Baba katika jina yatokee. Unaenda kwa Bwana unasema wewe ndio amani yangu. Kwa mfano mtu anakusumbua kazini. Unasema wewe ndio amani yangu. Wewe Mungu uko kila mahali, nenda kwa huyo mtu. Shughulika naye sawasawa na mapenzi yako. Unajua Mungu anaposhughulika na mtu sawasawa na mapenzi yake Mungu anashughulika kuliko wewe unavyoweza kushughulika. Lakini ndani yako ukiwa na amani, kama bado moyo wako hauna amani, bado Yesu hajaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kumwacha Yesu kwa sababu umekwazwa. Wakati Petro alipigwa fimbo na akaambiwa usihubiri tena kwa jina hili, akasema sitaenda kusemea pembeni, nasema mbele yenu, sitaacha kuhubiri kwa jina la nani? La Yesu. Amueni mnachotaka. Unajua kauli ya mtu huyu inamaanisha kwamba mtu huyu sio kwamba tu yupo kwa Yesu, amezamishwa, yupo ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Ndio maana maneno ya Kiingereza nasema dwell, yani ingia, zamishwa, baptized, zamishwa ndani ya Yesu. Yani mtu akisema unaona nini, anasema naona damu ya Yesu. Hapo utaomba na mambo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa, unajua kuna mtu akikueleza kitu unawaza unacheka. Yaani kwa mfano mzee unasema, yaani kuna mtu alikuwa anasema sijui kachukue maji, sijui mafuta, nasikia kuna mkutano unaendelea pale. Nikawaza nikasema lakini nitaenda kanisani kwangu. Yaani ukawaza hapo ukasema lakini nitaenda kanisa. Lakini kuna wazo lilikuwa linapita kwamba naweza nikachukua nini? Jazama ndani ya Kristo. Hujazama ndani ya nini?
Mtu anayemwamini Mungu hababaishwi na mazingira yanayompata. Anachosema ndani yake, anasema hata kama saizi nipo kwenye changamoto, nipo kwenye bonde la uvuli wa mauti, nipo katika miali ya moto, nipo kwenye maji mengi, hata hapa sitagharikishwa, nitavushwa, na nitakapovuka watu watasema Bwana amemsaidia. Ni bora usaidiwe na Bwana kuliko mtu. Sikiliza, kuna wakati unaweza ukapata matatizo alafu ndugu wasikusaidie, na wana uwezo wa kufanyaje? Usiwalaumu, usiwalaumu. Na mkumbuke Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anataka kusaidiwa na mtu wakati yupo Kanaani. Akasema hapana, sitaki vitu vyako, maana ukinisaidia nikiinuliwa kwa wakati wa Bwana utasema nilimsaidia. Acha Bwana anisaidie. Bwana atakapokusaidia wale hawana cha kusema. Sikiliza, wanadamu wana shida. Umeelewa eh? Yaani mtu anaweza akawa alishawahi kusaidia 10,000, alafu wewe unamiliki magari, nyumba na viwanda, alafu akasema bila sisi asingetoka. Hivi 10,000 nanunua kiwanda? Eh? Ndio maana mtegemee Bwana. Wakati mwingine akiona akili yako umewekeza mahali, anawaondoa watu, ubaki peke yako. Alafu unapoona huku kushoto hakuna mtu, mbele hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, kulia hakuna mtu, akili yako inawaza kufa. Alafu Bwana anakuambia hufi, ila mpaka uelewe ndio nitakuonesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi ambapo ukipigia mtu simu anaiangalia, kama alikuwa anafua unashangaa inaita kri kri, anaenda mpaka anapiga, akupe huyu, anaendelea na mambo yake. Nasema huko wakati ambao atatamani umpigie simu, atatamani hata kuona tu, yani atatamani kuona hata message tu ya herufi mbili, maana Bwana amekuinua. Haleluya, haleluya. Lakini Bwana anataka uweke tumaini kwake, anataka uweke tumaini, akupe amani ya kweli. Sema upatanisho, sema upatanisho, sema nguvu ya upatanisho. Mungu anapoachilia nguvu ya upatanisho ndani ya mtu, manake Kristo, Yesu Kristo anakaa ndani yako. Yule aliye amani, Yesu Kristo aliye amani ya kweli anakaa ndani yako. Kazi yake ni nini? Ni kuambia usiogope, utavuka, utavuka, usiogope, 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 usiogope. Mwambie mwenzako usiogope, mwambie usiogope. Bwana atakuvusha, Bwana atakuvusha, Bwana atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiporuhusu amani ya Bwana ikae ndani yako, ukiwa huna kitu utalia, ukiwa na kitu napo utalia. Unajua tafsiri yake nini? Ukiwa huna kitu anasema, yani huyu hana kitu amepigika. Ukisikia unalia. Ukiwa na kitu anasema tayari ameshajiunga na wachawi, Freemason, mchawi, ameenda kwa waganga, na ukisikia unalia. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kusababisha wewe usilie isipokuwa ni Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni wakati naanza huduma nilianzia sehemu fulani, sasa wakawa wanakuja watu wengi. Ile sehemu nafikiri nani anajua nani huyu Judisi. Wakuja wanapakipaki gari pale nje, watu wakaanza kusema huyu mchawi, huyu nini, huyu. Mwanzoni nikawa nalia mchawi, mchawi. Ukilia hivyo ndio unakutana kabisa na mtu anasema hivi, wewe ni mtumishi wa Mungu au ni pepo? Ulikuwa unasikia sasa ikikuuma unakutana na mtu anayekwambia moja. Mungu akaja kuniambia siku moja akasema, niangalie mimi usiangalie watu.
Amina.
When you concentrate in Jesus Christ, let the problem come.
Yesu, wala hautayaona matatizo. Concentrate. Haleluya. Concentrate. Sikiliza, katika hali, ukiwa katika hali mbaya, kuna watu wanakusema na wanafurahia hali yako mbaya.
Amina.
Nikwambie kitu, kuna marafiki ambao sio marafiki. Napendaga kusema hivi.
Amina.
Yaani mimi naweza nikawa na George, simama. Kwa sababu George hana kitu, namtia buku mbili, ananiasogea, ananiabudu abudu, anasema Bwana atakuinua. Leo una hela? Sina. Namtia buku tena. Anasema asante sana pastor. Kumbe urafiki wangu mimi ni kwa sababu hana. Nikasikia George ana hela, anamiliki gari, anamiliki gari, unaanza kuumia. Sasa rafiki utaumia akipata kitu, si unazidi kumwombea. Fanikiwa uwajue maadui.
Amina.
Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Kuna mtoto wangu mmoja hapa kanisani ananiambia, mchungaji, watu wanashangaa sema, hii sisi ni hali mbaya, wewe unashusha mzigo kila siku, wewe unatumia nini? Hao ni wachawi. Ina maana hawafurahii hali yako. Sikiliza, wanaweza kawa wanaongea katika hali ya kawaida. Sasa mnataka na mimi niwe hivyo? Yaani mtu anakuja kwa msema, wenzako wote tunaumwa, wewe kwa nini huumwi? Tafsiri yake nini? Kwamba na wewe ufanyaje? Ukisema na mimi naumwa, anasema afadhali. Unajua kuna sauti huwezi kuielewa kama hujajua kiroho zaidi. Utajua tu huyu jamaa anaongea katika mambo ya kawaida, lakini unaposema mbona wenzako tunafilisika, wewe unainuliwa. Tafsiri yake ni kwamba tufilisike pamoja. Mbona ndoa yako ina amani, za kwetu zinagombana, maana yake na kwetu isiwe na. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokufa msalabani pale alitupatanisha na Mungu. Alipotupatanisha na Mungu akakaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akatuagiza tuombe chochote, lakini yeye akiwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani. Akaae ndani yangu huzaa sana. Yuko ndani. Umemweka wapi Yesu? Mwingine amemweka Yesu kwenye pochi, anatembea naye. Akishaugusa hivi maji hamna, anachanganyikiwa. Nikachukua, hamjanionea maji yangu. Watu wanakuona kichaa maji. Yesu Kristo akae ndani yako.
Amina.
Ndio maana hakuna muujiza nje ya Kristo.
Amen.
Kama muujiza utatokea ni uchawi, lakini lazima nikufundishe. Kuna kijana mmoja rafiki yangu anasema, mchungaji, niliposikia unahubiri nilikuwa nafuatilia sana mahubiri yako. Nikasema huyu jamaa huyu hivi anaombeaga wapi? Mimi sasa nilipokuja kwako nikakuta yani Mungu nguvu aliyokupa sio ya kawaida. Nikasema mimi sihubiri nguvu, nahubiri ufalme wa Mungu.
Amina.
Kwa sababu hata nikikuombea upokee, kama maisha yako ni mabaya hautapokea.
Amen.
Nanielewa sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima uzijue njia za kufanikiwa. Hivi wangapi walishawahi kwenda kwa mganga kienyeji? Nyosha mikono. Kuna mtu anataka kudanganya hapa hapa kanisani. Nyosha. Na mimi nipo. George, hujanyosha, umefanya hivi. Nyosha hivi. Tuone wadau. Nyosha juu. Wewe nyosha, si ulishapelekwa kwa waganga. Kwa hiyo hao walikuwa washirika wa waganga. Nyosha. Unajikuta umenyosha. Ulikuwa mwenyeji na wewe kwenye sekta zile. Okay. Waganga wana masharti hawana?
Wanayo.
Eh?
Wanayo.
Anasema ukifika getini upige hatua 1, 2, 3. Geuka mashariki.
Inama. Na unafanya vile. Masharti ya shetani ni ya kudhalilisha. Kuna dada moja aliniambia alienda kwa mganga mmoja Tanga. Alipofika pale akwambia saa 1, mganga akasema twende porini nikakuogeshe. Nikasema ngoja nisikilize kwa makini hapa, yamkini kuna jambo nataka kuendelea hapa. Akasema tulipofika pale tunaenda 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 tunaenda, tukafika kwenye njia panda. Akasema hapa hapa. Haya sasa toa sasa. Akasema siwezi kuoga juu ya nguo. Akasema wewe unataka kupona hutaki? Akatoa akatoa, ikabaki moja. Sasa hizi akatoa. Masharti ya shetani na watu wanafanya. Akamwambia haya chuchumaa. Haya mwaga mara kwanza, inuka. Chuchumaa. Mwaga mara pili, inuka. Mganga sio kwamba yuko pembeni, na sio ni mwanaume, sio mwanamke, mwanaume yuko hapo, unainama, unainuka, anakuangalia. Waganga wanawachoma. Kama hujachorwa na mganga, mshukuru Bwana. Mshukuru. Akamwambia natetemeka huko. Natetemeka. Nilipomaliza akasema haya vaa haraka. Nikavaa. Akasema haya usigeuke nyuma, yani tulipo nani unatembea kama farasi. Nikafika kesho nikarudi. Nilipolala usiku nikakabwa kuliko mwanzo. Nguo umevua na dawa umeoga na mganga amekuona na kukabwa una. Masharti ya Yesu yanakuhitaji uyafanye ukiwa na nguo na heshima yako na gauni lako na suti yako, na Bwana na kuinua ukiwa katika heshima. Shetani kazi yake ni kudhalilisha.
Amina.
Mimi nashukuru tu, sijawahi ambiwa hivi. Hey, ambia mganga wewe umepagawa. Unasemaje? Ila ni watii hawa watu hawa. Kanisa utaona tu wamekaa hivi. Cheza, amekaa tu kama mti, cheza kwa mganga. Anasema magharibi inama cheza, anacheza. Kaskazini inama cheza, cheza, anacheza. Kwa Mungu. Sasa unahitaji nini kwa Bwana na haufanyi anachokuagiza? Tungekuwa watii kama tulivyokuwa tunatii tukiwa duniani, tungefanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akikwambia ulete 50,000, utaleta 40,000, unasema mganga nisamee 10,000 hamna. Ni kweli? Inawezekana? Kwa Bwana unasema Bwana, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana wa rehema. Unayataja taja yale majina, kumbe unataka umpige panga Bwana. Haleluya. Yesu akae ndani yako. Mimi nimemshuhudia Mungu. Yaani kuna mahali ukienda, nataka nikufundishe wewe unayetafuta kazi, kuna mahali ukisema na Bwana nyumbani kwako, alafu ukamwambia aseme na mtu wa interview, wewe ukifika pale usemi, Mungu anamsemesha. Unashangaa mtu anakufanyia interview, alafu yeye mwenyewe anaanza kusema unaonekana ni mwaminifu, umeokoka. Lakini yeye ndo anayekufanyia nini interview, unasema hapa tiki, hapa nimepata. Sasa wewe na wewe unaenda kama mpagani, wenzako wanaenda na ilizi, wewe hata hujasema na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda siku moja PSPF sijui, nikakuta dada mmoja sijui na mapepo. Nafika pale anaongea ovyo ovyo, sema ngoja nimfukuze kazi. Alikuwa hajui mimi nikienda kule navaa tu kawaida, huwezi kujua. Nifika, hey, sasa nikamwambia mbona unafoka wewe wakati tunaongea kawaida? Sasa kakae pale. Ah, kwa hiyo unataka kuninyanyasa.
Unajua unayeongea naye kakae pale, akafika pale, ah, umekosea, nenda. Nikasema nikirudi nisikukute,
Naenda kukufukuza kazi. Sio kwamba nimemwajiri, ninayo mandeti ya kusema na aliyemwajiri akampeleka Mtwara au akamuondoa kabisa kwa jina la Yesu. Niliporudi mara ya pili sikumkuta, nikaulizia ulizia, akasema hayupo, amepata kimeo.
Kwa hiyo sio mimi, hata wewe unaweza kufukuza mtu kazi, unaweza kumwambia mtu akuachie ukiwa na Yesu.
Sijui kama mnanielewa wewe. Maana sijui kama mnanielewa. Kama mnanielewa sema amina.
Maana wengine wanasikiaga hapa hapo yanaishia hapa. Na mwingine amelala usingizi. Kwa kweli wewe pepo lililokukalia litakuwa limekaa kwenye maji. Kama unalala kwenye kelele namna hiyo, unaweza kulala hata kwenye maji.
Ni kwa sababu hatujui mamlaka tuliyopewa, ndio maana tunalialia.
Yaani unakuta mtu ameokoka ananena kwa lugha, analia, analalamika. Mimi sikiliza, mimi sisemaji hali ni ngumu. Sisemaji hata kama sina hata mia mfukoni. Sisemi kwa sababu maneno huumba. Mama mmoja anasema, "Mchungaji, naomba uniazime hela, nataka usafiri sasa." Nitakupa. Na shida, hela zipo. Hela? Yaani mtu anakufuata hivi anasema, naona sasa hivi wewe ni tajiri. Sasa hapana, tunayo tu maisha magumu jamani. Yaani ni Yesu tu, lakini maisha ni magumu vile vile. Hivi
mtu anaona nini mpaka akwambie wewe una hela?
Anaona nini? Anaona nini? Anaona nini? Anaona nini? Anasema una nizi yake, una nizi yake. Nizi yake. Kwani zizi yake vichaa barabarani? Ameona nini kwako?
Kubali unabii wao, kwa sababu si wao waliosema, Bwana amewasukuma waseme kwa jina la Yesu. Ndio maana wakati ulipofika, punda alisema na Balaam, akasema Bwana asema hivi.
Ulishawahi kusikia punda anasema? Lakini sikiliza, kuna wakati punda watasema. Mimi naambiaga watu, unaweza kuwa umepanda kwenye daladala, unashangaa mtu akwambia, "Hey kaka, una nyota nzuri."
Nani amemwambia una nyota nzuri? Bwana amemsemesha, hata kama ni punda, hata kama ni ng'ombe, hata kama ni nyoka, Bwana ameamua kusema naye. Bwana anakukumbusha wewe sio hali hiyo.
Anasema, sina hata nyota nzuri, mimi na nyota ya mbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, Mungu anaweza kusema na mtu kupitia mtu yeyote hata kama hajaokoka. Ndio punda wale. Ndio punda wanasema, ndio mawe yale yanasema. Maana yake wewe mwenyewe hujielewi. Yaani Mungu akija kusema kwako kwamba ninaona wewe tajiri, utajiri watu 10,000 kwenye kampuni yako, unasema katika jina la Yesu imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa.
Na wewe sauti uliyetoka kuzimu unasema nang'oa.
Anaona kuelewa. Kesho anamtafuta punda, anatafuta punda, anasema kijana, ninaona una nyota nzuri. Unasema huyu naye ni mchawi tu huyu. Sikiliza, kuna wakati Mungu anaongea kupitia watu, na uwe makini sana ukiwa umeokoka alafu punda wanasema zaidi ya mmoja, ujue wewe masikio yako ya kiroho yameziba.
Bwana anasema na wewe huelewi, ameamua atumie punda, ng'ombe, sijui nini, huelewi.
Yaani wewe mpaka mtu anakuja kukwambia una nyota nzuri, yaani wewe mwenyewe unashtuka, ete umeiona?
Ina maana wewe mwenyewe hujui.
Waambie najua Bwana amenipa hii nyota ipo ndani yangu. Sasa mmeiona nilijua amesha mega. Kama yule ni msoma nyota anajua kumbe huyu ajitambui, usiku anakuja na hii anainyahoa. Unabaki unaishi maisha unakataliwa kila mahali. Ukitaka sukuma, sukuma. Sema yule babu yule alisema nina nyota, mbona sina? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yesu anapokaa ndani yako, utajua maisha yako ya kesho. Utajua unakwenda wapi. Utajua Mungu anataka kufanya nini. Utasema mambo yatatokea. Utaomba naye yatatokea. Kila utakachokiomba kitakuwa.
Unanielewa sawa sawa? Mimi nimeona nikiomba jambo linatokea. Nikiomba jambo linafanyaje? Nikiomba jambo linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ninawaonya hawataki kuelewa. Sasa nataka Bwana aje awachape fimbo, mtajua. Mtajua. Kuna watu nawaonya hamu. Nataka Bwana aje awafanyaje? Achape fimbo. Naambia acha hiki, fanya. Acha, fanya. Acha. Ukija kung'utwa zile fimbo za Bwana. Mzee vipi? Ukija kung'utwa zile fimbo za Bwana. Nakumbuka siku moja mzee akasema mume wake amekung'utwa fimbo. Akasema mchungaji amenikunguta fimbo usiku mbaya. Hapo mimi hata sijui kama nimemkunguta. Nilipopita wakati tupo kule akasema umemwona yule mchungaji amemchapa usiku.
Uje ukung'utwe fimbo mbaya ili uache uovu.
Unanielewa sasa? Na ukiona umechapwa fimbo, Mungu anakupenda.
Kuna vitu Mungu anasema wewe sio ahidi, wewe ni tajiri, wewe umefanikiwa, wewe unakaa tu, umekaa, umenyongea nyongea. Sikiliza, wakati mwingine Mungu anaposema wewe ni wa hivyo, ukikataa ni dhambi.
Unanielewa? Wewe ni tajiri unakataa. Wewe ni tajiri unakataa. Hata sio mimi. Sio mimi, mchungaji labda hujaona vizuri atakuwa ni Debora. Sio mimi. Anakwambia mara pili, anasema kumbe hujielewi. Ngoja nikukung'ute fimbo.
Chochote Bwana anasema juu yako ni kweli.
Hivi unajua Mungu anaweza kusema na wewe wakati huna kitu saizi. Anasema nataka katika kanisa langu uje unitolee milioni 20, alafu wakati huu huna hata. Akasema mimi ndo wa mamilioni mimi.
Kubali sauti ya Bwana. Ndio maana Samueli wakati anaitwa, alipogundua Bwana ndiye anayesema naye, Eli akamwambia hivi, sema, mwambie hivi, sema Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Bwana anataka useme ndio, anachosema useme ndio. Kazi ya kuvuka mahali ambapo anataka uvuke ni ya kwake, sio yako.
Wewe unataka mpaka application. Namna gani Mungu anakuvusha? Atamtumia nani? Mungu hutumia mtu yeyote. Siku moja nilikuwa na shida na hela kama hivyo, hela ndogo 20,000. Hapa nikasema Bwana, ninataka hii hela, sijui kutoka wapi. Nikaomba, nilikuwa kanisani. Baadaye akapiga binti mmoja, alikuwa kanisani, aliondokaga yuko Mwanza. Akiwa kanisani hakuwahi kutoa 20,000. Umeelewa? Nikajua tu ananisalimia. Unajua Mungu anavyotumia mtu yeyote. Akanipigia simu. Baba, shikamoo. Malamu. Nataka nikutumie hela. Nikasema hela. Shilingi ngapi? 55,000. Nikasema huyu nikamwambia unajua unaongea na nani? Nikajua labda nataka atume kwa babake mzazi. 55,000. Wakati mimi najua hali yako.
Akasema sinaongea na mchungaji. Nikamwambia unatuma? Umesema unatuma? Sio kwamba ni hela kubwa, ila kwake yeye, hata kama angesema natuma 10,000 bado ningemuuliza. Nitume hii ya Tigo, nikamwambia yeye. Mtoto ana mapepo. Nimekaa kidogo nikaona ameingia tayari baba. Nikaambia ngoja nihesabu kwanza sifuri zenyewe. Nikasema kumbe Mungu anatumia mtu yeyote.
Tatizo wewe unaomba na unataka, unamwangalia mtu, unasema baba, ninahitaji mtaji, huku unamwangalia glory. Bwana hachunguziki. Anaweza akaleta vitu mahali usipotegemea, kwa mtu usiyetegemea, akakupa mtaji na ukafanya. Huyo ndio Bwana. Usikotegemea ndiko anakotokezea mlango.
Askofu wa jimbo kwa siku alikuwa ananipa ushuhuda. Anasema mwanangu, ushuhuda wa namna nilivyopata gari. Sema ehe. Nilienda mahali kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa Mikocheni. Amekuwa bubu, haongei. Sasa kuna mtu alikuwa ananijua ambaye anafahamiana na watu pale. Ilikuwa ni familia fulani ya kitajiri. Nilipoenda pale, nilipofika pale, yule jamaa mwenye yule mgonjwa akasema, sasa mchungaji yuko wapi? Akasema huyu ndio huyu eh. Bora angeenda kusemea pembeni, anasemea ndio huyu eh. Mimi nasema nilijua unaleta kina Rukatale. Kumbe ndio huyu.
Lakini wameshapeleka kwenye makanisa mengi, ameshindwa kupona.
Mchungaji anasema nikaumia, nikataka niondoke. Roho Mtakatifu anasema baki, muombee.
Nikasema basi kama namuombea, niombe dakika moja tu na aongee. Akamwombea. Alipomwombea dakika moja akamuuliza sema Yesu, akasema Yesu. Wakashangaa. Haleluya, haleluya. Wakashangaa, wakasema naongea, sema mama, akasema mama. Alikuwa kama amechanganyikiwa, hawajui watu. Asema huyu nani baba, huyu nani sijui nani, akataja wote. Mchungaji akasema
Mungu awabariki, naenda.
Yule jamaa akasema baba mchungaji usiende, nitakupeleka na gari mpaka nyumbani. Yaani asiyeeleweka akaeleweka baada ya Bwana kufanya jambo. Haleluya! Wewe mbebelee huyu Yesu, ana vitu ndani yake.
Enzi hizo akwambia, akawasha lile Land Cruiser lile,
Akanifikisha mpaka mlangoni. Nikasema nendeni, mchungaji, tunataka mpaka uingie ndani. Akaingia. Baada ya siku mbili
wakampigia simu wakasema kuna ndugu zetu wanaumwa wako Mbeya, tunataka ukaombee. Umeelewa eh?
Safari hii
tiketi ya ndege wapi?
Mbeya.
Kaenda kufanya maombi, yule aliyekuwa anaumwa kule akapona, akampa gari.
Kwa hiyo kuna namna yeye alikuwa hajui,
anajua sijui itapataje, si itakuwaje. Mungu huwa anafanya
connection. Wewe muamini, usiangalie inatoka wapi, muamini Mungu atatokeza mtu.
Na mwingine anaweza kafanya hicho kitu alafu basi yeye ametumwa tu kwa ajili ya hicho.
Kuna mtu anatumwa kwako kuleta kitu tu, akishakupa mtaji usimpigie tena. Yaani Mungu yeye hahitaji mahusiano na yeye na wewe na yule, amemtuma akuletee basi.
Unanielewa eh? Unanielewa sawa sawa eh? Ukikaa na Mungu utazijua sauti za Mungu. Mungu anasema kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu imepungua sana, ndio maana hatupati vitu vya Mungu. Kuna kipindi tulifanya semina hapa, kuna yule mchungaji alitoka Marekani alikuja hapa. Wangapi wanakumbuka? Sasa akawa ananisimulia, yule jamaa ni mtu wa Mwanza.
Anasema sisi baba yetu tumesoma shule nzuri. Baba yetu alikuwa tukirudishwa ada nyumbani, sio kwamba anapiga simu, anaingia chumbani. Anaenda kufanya nini? Kuomba. Anasema baba, sasa sisi tunakwambia ada, wewe unaingia na akwambia subirieni ada mnapata sasa hivi mnarudi, anaingia kuomba. Bwana anasema na mtu anaanza kutafuta nyumba kwa mchungaji fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani mpaka anafika. Mtu akiwa anafanyaje? Anapeleka hela ya ada inayotosha ada ile ile. Anasema chukueni, nendeni wapi?
Asema imetufanya sisi kumwamini Mungu kwa viwango vikuu, kwa sababu mtu anayeleta sio kwamba anamjua, anasema Bwana amenitokea nilete.
Bwana Yesu asifiwe. Hautalaumu ndugu zako. Ndugu yako anaweza akawa anasaidia watu wasio ndugu zake hela nyingi, afu wewe hakusaidii kwa sababu umeegemea kwake, sio kwa Bwana. Ila Bwana akimwambia atoe, atatoa. Hivi unanielewa sawa sawa? Hivi unanielewa sawa sawa? Basi ni bora usimwambie, muweke kwenye maombi, mbane kwenye maombi, mbane yeye na Bwana, mbane kwenye kona,
atafanya.
Unanielewa eh? Ukachukua jina la ndugu yako ambao unataka kusaidia, usimwambie, alafu ukaanza kufanyaje? Kumwombea. Bwana anataka huyu anatapanya sana, nataka hela hizi nifanyie nini? Biashara. Utashangaa tu siku anakupigia simu, halo, hivi sasa hizi unafanya? Nimwambiaga mmoja akafanya hivyo, anapigiwa simu, unafanya biashara gani? Ah, nafanya biashara. Mtaji unatosha? Ah, mtaji umeuma. Nikuongezee kama shilingi ngapi? 200,000. 500,000 inakutosha? Sasa umesema 200,000, 500,000 inakutosha. Zinatosha. Tatizo wengine hamna hata plani. Unaomba kweli Mungu anakujibu, unasema, mtaji wako kama shilingi ngapi? Sio mbaya, sio mbaya, 50,000 tu. Unataka kufanya nini? Kufungua genge. Kumbe Mungu amemsemesha milioni 2, wewe umesema elfu. Nani ana makosa? Ha? Si bora ungemwambia tu unataka kunisapoti shilingi ngapi? Sikiliza, kuna watu walishajibiwa nini? Ila ulisema mimi mtaji wangu sio vitumbua vihitaji mtaji mkubwa 10,000, akasema ngoja nitoe hapo. 10. Baada ya siku mbili imekufa, unasumbua tena. Kabla hujaomba Mungu unataka kufanya nini, basi ujue unataka kufanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa sawa sawa?
Amen.
Ndio maana mtu mwingine ukimuita ukimuuliza, sasa wewe unataka kufanya biashara gani? Nikipata mtaji nitaelekea ikaga hapo hapo. Mungu haiko hivyo. Umeelewa eh? Mungu anataka plani kwanza. Ndio maana alimwambia Nuhu aanze kutengeneza safina kabla ya mvua, sio wakati wa mvua. Ulize mwenzangu, umetengeneza safina? Safina ipo. Ndio maana ukipata hela kwa ghafla unaanza kuchanganyikiwa. Niende bibi sijamsalimia muda mrefu. Unaenda Kariakoo kusanya nguo ili wakakutambue kijijini. Ukirudi hapo huna hata 100.
Hukuwa na plani. Mtu mwenye plani hata ukimtajia milioni 100 imeisha, milioni 100 imeisha.
Kwa sababu najua nikinunua hiki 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 haitoshi. Kwa hiyo hata ikija hata nini? Pressure. Unataka hela ikupe pressure. Hata 500,000 ningekupa huna matumizi nayo utachanganyikiwa. Utaona ni nyingi. Ni kweli uongo? Ni kweli uongo? Utaanza kusema nauli ya Mbeya nikienda kurudi 200,000 hii wanitambue pale kijijini. Ana kutambue wewe.
Lakini plani inapokuja unakuwa umeshaweka plani. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia
nakupa milioni 2, unasema bado kama milioni 1 nianze mtaji. Sio nyingi, maana haitoshi. Hayo ndio mawazo ya mtu wa Mungu. Unanielewa eh? Unanielewa? Mungu haleti vitu from nowhere. Sasa tunataka nikwambie hivyo. Haleti vitu from nowhere. Ndio maana
Kuna watu wanakudanganya, sijui ni nani, sijui manabii, anasema nataka nikuombee upako wa hela. If you have no plan, no money.
Unanielewa eh? If you have no plan, no money. Mungu anafanya kwenye plan zako. Unatembea mtaani sasa, kwa sababu nabii amekwambia utaokota hela, unaangalia chini, yani unaangalia chini, yani unaangalia chini. Ukiona mtu ameweka nani 10,000 na chungulia, unasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hii Mungu. Wewe ni jambazi.
Hakuna prosperity without working.
Lala nyumbani, mwite Bwana, utamuona, lakini hela huta. Wangapi wananielewa hivi? Wewe lala mle ndani, omba, na kiletwa kiwete hapo anatembea, lakini hela huna.
You have to do something.